Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amerejea nchini Tanzania akitokea Ubelgiji alipokwenda tangu Februari 16 mwaka huu baada ya kuwepo nchini Tanzania kwa siku 20 tangu aliporejea Januari 25. Licha ya kuwepo kwa minong'ono ya kuwa Lissu alikimbia nchini baada ya kushiriki mikutano kadhaa ya hadhara iliyoruhusiwa na Rais Samia hivi karibuni, inaelezwa kuwa Lissu alirejea Ubelgiji siku chache baada ya kuwasili Tanzania kwa ajili ya kuonana na daktari wake kwa vipimo vya kawaida sambamba na kuhudhuria kliniki na kuhuisha viza yake inayomaliza muda. Baada ya kuwasili nchini, Tundu Lissu amewaambia Watanzania kupitia vyombo vya habari ya kuwa Tanzania sio gereza, hivyo ana haki kama raia kuingia na kutoka nje ya mipaka nchi hiyo anavyojisikia. Pamoja na mambo mengine, Lissu amegusia kuhusu ripoti ya CAG Charles Kichere iliyowasilishwa kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kusema kuwa aina ya madudu yaliyoibuliwa, wizi na ufisadi ni ule ule wa miaka yote.
Nimekuja nyumbani.
Ndio.
Kwani nyumbani gerezani? Eh? Nyumbani ukija unaingia, kama unahitaji kutoka unatoka, unarudi, unatoka, ndio nyumbani.
Ndio.
Ukiwa gerezani unaingia umefungwa. Sasa mimi unaniuliza nitatoka, nimekuja gerezani bwana? Eh? Nimerudi nyumbani.
Umerudi nyumbani. Wanachama wa Chadema wategemea kitu gani kutoka kwako Lissu?
Wamtegemee Mheshimiwa Lissu amerudi nyumbani, tuje tufanye kazi.
Ndio. Ndio.
Tunaanza kazi sasa hivi. Sawa sawa.
Jana tumesikia ripoti ya CAG imetoka na response ya rais ni kwamba waliofanya madudu wampishe.
Ehe.
Unadhani hiyo kauli ni kauli ya kiutendaji au ni kauli ya kimamlaka?
Kwanza wizi na ufisadi ni ule ule wa miaka yote. Wa miaka yote.
Yote.
Kama haujaongezeka, na kwa nachosoma soma ni kwamba umeongezeka. Wizi ni ule ule wa watu wale wale, wa chama kile kile, mambo yale yale, ahadi zile zile. Kwa hiyo kusema ampishe, nani ndiye mwajiri mkuu wa nchi hii? Nani anayewapa hizo kazi? Nani mwenye mamlaka ya kuwaondoa? Unanipata? Ni mambo yale yale. Yale yale. Fisadi. Nchi haina nini? Hapa?